Shabiki wa msanii gani?
Msanii wa nini?
Bongo Flava ama yani upande wa music?
Ah, bana mimi kwenye napenda wasanii wengi, lakini msanii ambaye akitoa nyimbo lazima nisikilize ni Alikiba.
Alikiba.
Yaani sidhani kama kuna nyimbo from scratch huko Cinderella, yani bado anaimba na wakina Abiskriz. Yaani bado wanamchukua. Kuna nyimbo moja alimchukua kina Abiskriz pamoja na Mr Blue aliimba, alikuwa bado. Naijua, yani sidhani kama kuna nyimbo Alikiba afu sijui. Naweza nisijue kuimba lakini kwenye sikio imepita. Waliobaki wengine mpaka nyimbo iwe hiti, nikisikia naizungumzia ndio naweza nikaenda kusikiliza.
Huko wengine kina Harmonize, kina Diamond.
Nyimbo zao nazijua, sometimes unakuta inapigwa lakini ile kusikia nyimbo imetoka moja niangalie. Ah, ni Alikiba.
Unadhani kwamba Alikiba ukiachana na ufalme ama muda mwingi kuwepo katika game, kwamba Alikiba uwaga kitu gani ambacho anakuaga nacho tofauti na wasanii wengine?
Amesimama kwenye maadili, kitu ambacho wasanii wengi hawana, na ndio sababu pekee ambayo mimi nampenda. Yes, mimi napenda sana maadili, yaani napenda nyimbo ambayo hata ukisikiliza mtu akikukuta hawezi akajaji. Kwa sababu pekee kubwa inanifanya nimpende ni hiyo, na hiyo ndio imesababisha mpaka leo endelee kuexist. Yes, yani Alikiba anaweza kakata miaka miwili mitatu akitoa, akiimba nyimbo maneno yanasikika. So wengine wanaimba viungo tu vya mwili.
Unadhani kwamba wasanii wa Bongo Flava wanafeli wapi kuweza kufikia level kama wasanii wa Nigeria?
Uwekezaji. So wa music peke yake, hata wa filamu. Maana tukisema tu wa music, wakati wa filamu wako wengi mamilioni. Unajua wasanii wa muziki ni wachache kuliko wa filamu. Yaani Diamond pale Wasafi anaweza kuwa labda crew nzima ana watu labda let's say mpaka na wasanii wale wasaini labda tuseme 20. Si ndio? Lakini Mistake imeshindana na watu wangapi? Au Snake Boy. Kwa hiyo utagundua kwamba wasanii wa filamu ni wengi. Kwa kwenye filamu tuna feli na kwenye music tuna feli kwa sababu ya uwekezaji wa hela. Ukiwekeza hela lazima kitu kiende. Nitakupa hesabu kidogo ambaye na mimi mwenyewe naijua. Msanii wa music anatoa nyimbo moja kwa muda gani?
Inategemea mwezi.
Mwezi. Nani anatoa nyimbo moja kwa mwezi? Yupi? Sheikh Mwana Bongo. Yaani msanii ambaye anaweza akawa na project ambazo zinawahi kwa miezi mitatu ndo anatoa nyimbo. Si ndio? Alafu ndani ya miezi mitatu anatoa nyimbo labda anapata viewers let's say milioni 4. Si ndio? Ambao au miezi mitatu au viewers milioni 4 Clam anawapata kwa muda wa wiki 3. Kwa hiyo ndani ya zile wiki 3, kuanzia wiki 3 kwenda mbele, wale viewers wote ni hela ambao wanawashinda. Sijui umeelewa vizuri. Na ukiangalia asilimia 75 wasanii wa Bongo hawafanyi show, wanategemea YouTube na platforms zingine. Kwa hiyo mimi naamini ni wengi kwa sababu nikitembelea kwenye akaunti zao, nikiangalia tu total viewers, kuna waja ambao wanaitwa chat, unawapata?
Chat za Tanzania YouTube.
Sasa mjitahidi unafuatilia mwisho wa mwezi kwa waimba muziki. Alafu uangalie tu kwamba wale top 10 wale wa mwisho wana viewers wangapi. Kwa maana wale top 10 Clam wanawashinda wengine. Sasa kama wale ni top 10, alafu jumlisha wasanii wote wa Tanzania kwa wanawashinda wangapi? Kwa hiyo utagundua hata asilimia 75 anawashinda, kwa sababu ukiachilia mbali na music, kama utakuwa unafuatilia hii Mistake, kuna tangazo pale. Hela yake ukiambiwa sio ndogo. Watu matangazo wanajua wakijaga pale inakueje. Yes. Kwa hiyo mimi naamini anawashinda mbali tu.
Okay, tukiachana na mwingine labda mahusiano yanaweza kupelekea kazi kuweza kufa, si ndio?
Kwa asilimia kubwa. Yaani naweza nikasema asilimia 100. Yaani mahusiano kwenye kazi yanaua zaidi ya asilimia 100, asilimia 110.
Hivi kwa haraka haraka kama kwa haraka haraka Snake Boy imeingiza kama kiasi gani hivi?
Kiasi gani yani kwaje kwenye pesa?
Kimapato.
Sidhani kama kuna kazi ambayo kuingiza hela kama Snake Boy.
Namna kama shilingi ngapi hivi?
Na nitakujibu tu mara moja, nitakujibu mara moja ambapo hiyo siku Clam ilikuwa episode nafikiri kama ya 11 hivi kama sijakosea. Tumeshoot episode ya 11, baada kama siku 4 hivi ikawa ndo ile mwisho wa mwezi wa tarehe 22 wa kutoa pesa. Tukaona Clam anakuja, alikuja kwanza, alikuja ile gari yake amejaza sijui maji, juisi nini, akawapa watu, afu baada hapo akamwita Kipala yule. Akamwambia Kipala, kamata hii pesa afu agawie kambi nzima, kila mmoja mpe shilingi 50,000 50. Nitakupa mfano, nilipoanza kufanya kazi na Clam alikuwa anafanya clip.
Comedies. Yes, short pamoja na mimi nilivyofika pale nikamwambia Clam huku toka. Tufanye kazi kubwa, tufanye kazi ambazo zinaweza zikaangaliwa kimataifa. Akamwambia kwani hizi hawaangalii? Nikamwambia wanaangalia lakini sio katika picha hiyo. Tufanyeje? Nikamwambia tunataka tufanye 1 2 3. Akasema poa, tu switch. Tuka switch Big Boss. Nadhani pale ndo ikaanza kuwa habari nyingine. Kwa maana yake utagundua kwamba alikuwa na uwezo wa kushoot clip 10 kwa siku. Alafu umetumia 50,000 tu chakula na nauli za watu. Lakini tulivyoingiza kwenye Big Boss maana yake akasema, kwanza mwanzo akaogopa akasema director mbona hii sielewi. Maana vizuri kwa sababu nilipa bajeti na siangalia akasema Akasema basi fresh tu. Kitu ambacho anachompenda ni kwamba anapenda kazi kuliko hela yake. Yaani pesa anayoingiza kwenye kazi ni tofauti na pesa ambayo anautumia. Yaani kwa mtu mwingine ingekuwa shida. Kwa sababu mimi niliwahi kumwambia kitu kimoja tu kwamba usije ukala hela ya kula.
Usije ukala.
Usije ukala hela ya kula. Yaani wengi wamefeli kwa sababu wanakula hela ya kula. Kwa hiyo nikamwambia usile hela ya kula. Ilikuwa ngumu kunielewa lakini baadaye akanielewa kwa mpaka sasa hivi. Yaani ukisema tufanye hivi, ukisema sitaki bana. Hapa weka hela hapa. Yeye mwenyewe ameshajua kwamba kumbe pesa inasababisha kazi iende juu. Ndio maana umeona siku ile tumekodi achi milioni 3 afu kwa episode moja. Sio umeelewa vizuri? Yaani Big Boss kama uliona episode kama ya 9 hivi. Tulikodi achi milioni 3 kwa niaba ya kwenda kushoot. Kwa hiyo utagundua kwamba hiyo milioni 3 inawezekana angeitumia zaidi ya miezi 6 kwenye klipu zake. Kwa hiyo kwenye kazi tukiwekeza inawezekana. Kwa watu wa music pamoja na sisi watu wa filamu na jambo lolote lile linahitaji uwekezaji. Yaani bila uwekezaji unafeli.
Okay, sasa mimi nadhani tumalize. Pengine kwamba nini ushauri wako kwa wasanii wa filamu especially ambao wamekuwa wakishindanishwa sana na Clam?
Wasikubali kushindanishwa. Wasikubali kushindanishwa kwa sababu siku zote katika maisha ukiwa unashindanishwa kwanza utaumia na mtu ukiona anakushinda. Umeelewa vizuri? Utaumia na kuona mtu anakushinda. Lakini ukiwa unapambana wewe mwenyewe kuhakikisha kwamba unahitaji kufika sehemu fulani, yani usiishi kwenye malengo ya mtu. Yani leo let's say kwamba sasa hivi Top TV akaja akashindana na Clam, wewe hauishi kwenye malengo yako, unaenda kuishi kwenye malengo ya Clam. Lakini ukisema kwamba nataka nifike sehemu fulani, hautakuwa unaangalia nani anafanya kitu fulani. Kwa wao waangalie kwenye malengo yao ni yapi. Kwa waache washindanishwe, lakini wao wasikubali kushindanishwa. Ukikubali kushindanishwa umeumia. Hata Vevo niliwahi kumwambia hicho kitu. Ni mwanzo ilikuwa kama inamtouch, nasema mimi siwezi kushindanishwa fulani. Nikamwambia hutaki kusikiliza kushindanishwa. Wewe unatakiwa usimame kwenye malengo yako kwamba mimi natakiwa kufika pale. Na kufika pale haufiki kwa sababu ya kushindanishwa, unafika kwa sababu ya kufanya kazi. Kwa hiyo tufanye kazi. Nadhani wanaona, wanajaribu kushindana, waendelee kushindana, si hatushindani.
Bwana director anakuambia kwamba nadhani yeye anadhani kwamba anaona kama wanataka kuendelea kushindana basi waendelee kushindana, lakini kitu ambacho anashauri kwamba wasikubali kushindanishwa. Mimi naitwa African Voice, kufika hapa sina ziada. Bwana, bye bye.